Tulikuwa katika majibu ya dua tuliyoomba katika Suratul Fatiha yanavyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya za Qur'an. Na tulianza kupitia katika Suratul Baqara aya ya kwanza na hasa ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwa maana ya hicho kitabu, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ni uongofu kwa walio tayari kuishi maisha ya kichamungu. Na sehemu kubwa ambayo tulikuwa tumeanza kuitazama ni kujiondoa shaka, kujiimarisha kiimani kwa kuyakinisha nafsi kwamba Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na hata chembe ya shaka. Tukapokea michango ya mawazo tofauti, maoni ya vile wanavyo wenzetu wanavyoona ni kwa vipi Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka. Kwa hiyo tufanye sehemu tu ya majumuisho ya mawazo ya wenzetu katika kujenga hoja za kuthibitisha kuwa Qur'an ni kitabu kisichokuwa na hata chembe ya shaka. Baadhi ya hoja ambazo zinatuthibitishia kuwa Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka, yuko mwenzetu alisema Qur'ani yenyewe inajieleza kuwa ni kitabu kisicho na shaka ndani yake. Aya yenyewe ya pili ambayo tuliisoma katika Suratul Baqara inasema dhalika alkitab la raiba, ay la raiba fihi, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Watunzi na waandishi wote wa vitabu kidunia, yani duniani, hakuna aliyewahi kutoa neno la kujiaminisha kuwa kitabu chake ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake isipokuwa Qur'an. Sana kila mtu asema atatoa nafasi kwa mtu ambaye atakuwa na maoni awasiliane na namba hizi. Kwa maana yako baadhi ya mambo anapokea mawazo na maoni katika kuboresha kitabu cha awamu nyingine, lakini kwa Qur'ani inajitangaza hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na vitabu vyote hata vilivyotangulia hapajapatapo kutokea kitabu kilichoandikwa na kukatokea maneno mfano wa haya, dhalika alkitab la raiba fihi, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa hiyo kwa tangazo hili yatosha kabisa kuthibitisha kwamba Qur'an ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa tunasema uthubutu wa tangazo hili la Qur'ani unamaanisha kutoa nafasi kwa walimwengu wote kuibua kipengele chochote kitokanacho na Qur'ani kinachoashiria kuwa Qur'ani ni maneno yenye mashaka na yasiyo na kweli kwa hali yoyote. Walimwengu wote wanatangaziwa, lakini mpaka leo hakuna mtu ambaye ame challenge hili tangazo. Jambo la pili ama hoja ya pili ni kwamba jamii ya mwanadamu kushindwa kujibu changamoto iliyotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an karne nyingi zilizopita. Tunazungumza zaidi ya karne 15 zilizopita, Qur'an imetoa changamoto Kwa walimwengu wote kama Qur'an inavyoonyesha. Sura ya pili ya 23 mpaka 24, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia watu wenye mashaka na Qur'an, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Na ikiwa mnayo mashaka juu ya yale ambayo tumeteremsha kwa mja wetu, na hapa abdana haikutumika kwa mwingine isipokuwa imekusudiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa in kuntum fi raibin, na ikiwa mmo mashakani, mna mashaka, mimma nazzalna ala abdina, kwa yale ambayo tumeteremsha kwa mja wetu Muhammad, faatu bi sura, leteni sura min mithlihi, mfano wake. Yani manake ni kwamba sura ikiwa na dosari, nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kuleta sura iliyo bora zaidi yake. Lakini Allah akasema sio tu kwa ubora zaidi, leteni ya mfano wake. Wad'u shuhadaakum, na muwaite mashahidi wenu waje washuhudie na wathibitishe hoja yenu ya kuitilia dosari Qur'an. Nje ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwaite mashahidi wengine waje washuhudie ikiwa nyinyi mnasema kweli. Na aya 24 Allah akawakatisha tamaa kabisa, japo kawapa nafasi kidogo, alafu akawakatisha tamaa kabisa. Asema fa in lam taf'alu, mkishindwa kufanya hivyo, mkishindwa kutengeneza hata sura moja tu mfano wa sura ya Qur'an, alafu badala ya kuendelea kilicho, yani matarajio ya watu kwamba mkishindwa kufanya itakuwaje, Allah asema fa in lam taf'alu, msipoweza kufanya kuleta mfano wa sura ya Qur'an, kisha akasema walan tafalu, hata hivyo hamwezi kufanya. Yani ilitarajiwa kwamba ehe, tusipoweza itakuwaje? Ni kama vile wanaweza kupewa nafasi kwenda waende wakajaribu. Kwa hiyo kama msipoweza kufanya na kama msipoweza kufanya, kisha walan tafalu, isitoshe hamtaweza kufanya. Na sio tu hamwezi, lakini hamtaweza daima. Lan tafalu walan tafalu, kamwe hamtaweza kuthubutu kuleta mfano wa sura moja tu ya Qur'an kwa uzingativu wa muundo wa maneno na maudhui katika ujumla wake. Sura moja tu hamtaweza kuleta. Sasa fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara, kuitia dosari Qur'ani na mkaipinga Qur'ani kwa fikra zenu, uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa ajili ya wapinzani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wapinzani wa Qur'an katika ujumla wake. Challenge hii, changamoto hii haijajibiwa. Hata wale waliofanya wanajitoatoa akili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakachukulia sura kama Suratul Qari'a, Al-Qari'a, Mal-Qari'a, wama adraka mal-Qari'a. Walichofanya walikosa hata kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuvuta hisia ya mtu. Tasema alfil, malfil, wama adraka malfil, Jismuhu kabir, yani haina hitajio. Tembo ni nani? Kipi kitakachokujulisha nani tembo? Ana mwili mkubwa. Yani hamna ujumbe wote ambao unaupata kama ilivyo katika suratu Al-Qari'a kwa mfano. Katika sura ya 17 aya 88 Allah sema qul la in ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema uambie, kama wangalijikusanya wanadamu pamoja na majini wakikusudia watumie ubunifu wao na talenti zote walizopewa walete mfano wa Qur'an, la yaatuna bimithlihi, hakuna anayeweza kuleta mfano wa Qur'an. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana wao kwa wao kwa fikra, kwa ubunifu, kwa vipaji vyote walivyojaliwa, hawawezi kuleta mfano wa sura moja tu ya nini? Ya Qur'an. Changamoto hizi ambazo anaziibua Allah, hakuna aliyethubutu kusema anaweza akakaa akafanya mfano wake. Na kwa mantiki hiyo tunasema jamii ya mwanadamu kushindwa kujibu changamoto iliyotolewa na Qur'an karne nyingi zilizopita yatosha kabisa kuthibitisha kwamba Qur'an ni kitabu kisichokuwa na hata chembe ya shaka. Lakini tatu, kutokea kweli yaliyotabiriwa na Qur'an. Kutokea kweli yaliyotabiriwa na Qur'an. Utabiri wa Qur'ani sio utabiri wa ramli. Yaani Qur'ani ikisema baadaye kutatokea 1 2 3, ni kwamba itakuwa ni 100%. Kwa mfano, ushindi wa Waislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya maadui zao ulikuwa ni utabiri wa Qur'an, ambapo Mwenyezi Mungu aliwaahidi Waislamu kuwashinda maadui zao na kuatilia furaha katika nyoyo zao kupitia mapambano mbalimbali kama vile vita ya Badri. Waislamu walipokusudia kwenda kupigana katika vita ya Badri kama sehemu ya vita yao ya kwanza, walikuwa na mashaka makubwa sana, lakini hawana namna ya kumkabili adui. Alishuka Jibril akaleta tumaini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaambia, msiwe na wasiwasi, mtapigana, lakini yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaika au bi 3000 min almalaikati musawimin au munzilin. Watakuja malaika wenye majina maalum, yani kikosi maalum special kitatoa msaada. Na kweli watu wakiendelea, Mtume sallam anaona muda unapita alafu nusura haijafika, akaomba Allah tahamaki, ule utabiri uliokuwepo ukafika. Allah akawapa nusura na wakashinda katika vita ya Badri wakiwa wachache kabisa na silaha duni ukilinganisha na upande wa maadui. Muda mfupi baadaye dola ya Kirumi iliporomoka pia na kushikwa na Waislamu kwa kipindi kirefu. Rejea katika Suratul Rum, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'di wa yawma idh yafrahu al-mu'minun binasri llah yansuru man yasha. Baadaye Mrumi pamoja na Ubabe wote aliyokuwa nao katika dunia, lakini alisalimu amri kwa sababu Qur'an ilikuwa tayari imetabiri. Lakini pia Abu Lahabi alitabiriwa kuangamia miaka 10 kabla ya kifo chake, na akadumu katika muda huo, lakini muda wake ulipofika kila mtu alithibitisha kuangamia kwa Abu Lahabi. Tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalata alhatabi fi jidiha hablun min masad. Hakuna ambaye alikuwa tayari hata kwenda ule urafiki na usuhuba kuuweka kama ilivyokuwa katika mujtama wa kijamii, ikathibiti kuangamia kwake. Lakini nne, Qur'ani kuepukana na mgongano licha ya kushuka kidogo kidogo kwa miaka mingi. Qur'an imeepukana na mgongano pamoja na kwamba imeteremka kwa muda wa miaka 23. Na mfumo wa ushukaji wa Qur'ani haukuwa wa moja kwa moja, yani haukuwa kwa mtiririko kama ilivyo uandishi wa vitabu vingi. Ndani ya sura moja unaweza kukuta aya zilizoteremshwa kwa nyakati tofauti na kupishana kwa kipindi kirefu. Hata hivyo, mfumo huu haujapata kuibua mgongano wa aina yoyote, uwe ni wa kimaudhui au vinginevyo. Anaweza kushuka Jibril asema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr, akaondoka zake. Akirudi aje kumalizia ile, yaani inawezekana atakaporudi atarudi na sura nyingine kabisa. Akirudi tena arudi, hajaje tena kumalizia ile al-asri, anakuja na nyingine, labda zimepita sura 6 hivi, alafu inakuja siku moja anakuja asema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Sasa hiyo ndio Mtume anaambiwa hii sasa inakwenda kukaa kule. Alafu sasa chukulia mfano wa Qur'ani yote ishuke hivyo. Wewe ifikirie Suratul Baqara peke yake. Zinashuka aya, akiondoka akirudi haji kumalizia, inateremka tofauti. Alafu kwa muda miaka 23, alafu usikute mgongano hata kidogo. Yaani hakuna hata sema kuna sehemu itakuwa ilisahaulika ikawekwa sehemu fulani. Hamna mgongano. Pengine ukasema hii kitu sijui nishakiandika au sijakiandika. Hamna. Na lau pangekuwa pana ni kitabu cha mashaka yoyote, hiyo ndio ilikuwa sehemu kubwa sana ya kukamatia. Ukienda katika sura ya 4 ya 82, Allah asema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi watu hawaifikiri nini hii Qur'an? Na lau kama ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mngalikuta kuna ikhtilafu nyingi, migongano mingi. Sasa kuna mtu akauliza swali,
Sita.
mbingu, ardhi na vilivyomo vimeumbwa kwa muda siku ngapi? Khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam.
Sittati ayyam thumma stawa.
Kaumba mbingu, ardhi na vilivyomo kwa muda siku ngapi?
Sita.
Sasa mtu anakuja anasema nyinyi mnasema Qur'ani haigongani. Na huyu mtu anamuuliza mtaalamu wa Qur'ani, anasema mimi nimekuta kitu kinagongana, labda mniambie tukubaliane kwamba Mungu wenu atakuwa alisahau hesabu.
Sasa Allah anauliza, qul atakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmain, ardhi imeumbwa kwa muda siku ngapi? Siku mbili, sio? Soma aya 10. Ardhi siku mbili, kuweka milima na kila kilichomo pamoja na riziki za watu, kila kitu kinachohitajika kwenye ardhi kwa muda siku ngapi? Siku ngapi? 4. Zimekuwa ngapi? 6, si ndio? Soma aya 12. Mbingu peke yake imeumbwa kwa siku ngapi? Ardhi peke yake siku ngapi? Kuweka vilivyomo katika ardhi siku ngapi? Jumla ngapi? 8. Na huku Allah ameumba mbingu, ardhi na vilivyomo kwa muda siku ngapi? 6. Mgongano tunauondoaje? Huku imeonyesha ardhi siku mbili, mbingu siku mbili, vilivyomo siku 4. Lakini kwa mujibu wa aya hii inaonyesha mbingu na ardhi vyote vimeumbwa kwa muda wa siku mbili. Kwa maana mbingu na ardhi vilikuwa pamoja wakati wa kuumbwa, vilikuwa vimeshikana. Awalam yara alladhina kafaru, hawajaona wale waliokufuru, anna samawati wal arda kanata ratqa, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa vimeshikana. Fafataknahuma, tukavichanganua, tukaviachanisha, mbingu ikaenda kwake na ardhi kabaki. Fafataknahuma, neno fataki, kukatokea mlipuko, mbingu ikaenda kwake na ardhi ikabaki kwake. Sasa ikishakuja ni kwamba lugha ambayo inaweza kuwa nyepesi, lugha ambayo inaweza kuwa nyepesi kueleweka. Sijui nitumie mfano gani. Siku ya kwanza ameumba hapa nusu na akaumba huku nusu, hiyo siku ikaisha. Siku ya pili akamalizia hapa, akamalizia na hapa. Siku ngapi hizo? Siku mbili. Hapa bado habajatokea fataki, mlipuko bado haujatokea, bado havijaachanishwa. Mbingu na ardhi vimeumbwa kwa muda wa siku ngapi? Siku mbili. Sasa kunatokea fataki, inaachana, hiki nakwenda masafa yake na hiki nabaki. Sasa taarifa inatakiwa ikihusu kitu kimoja tu. Hewa mtu anakuta kwamba, chukulia kwa mfano, ulikuwa unapaka rangi, umepaka rangi huko siku ya kwanza na hapo ukapaka siku ya kwanza, alafu ukamalizia siku ya pili, alafu na huko ukamalizia siku ya pili, baadaye ukaviachanisha. Alafu mtu anakuuliza kivyake, hii ulipaka rangi kwa muda wa siku ngapi? Siku ngapi? Siku mbili. Na hii imekaa huku kivyake. Eba, na hii ulipaka rangi kwa muda wa siku ngapi? Kihesabu inakuwa siku ngapi? Kihesabu inakuwa siku 4. Lakini katika uhalisia mbingu na ardhi siku ngapi? Ndio kinachokusudiwa hapo. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Kwa hiyo kwenye Hamim Sajida kule taarifa inatolewa ya kimoja kimoja. Khalaqa al-ardha fi yawmayn, na ni kweli kabisa ilitumika siku mbili kuumba nini? Kuumba ardhi. Na kwenye mbingu faqadahunna sab'a samawati wa hiya dukhanu faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'in. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn, akazikamilisha mbingu saba kwa muda wa siku mbili. Lakini katika ujumla wake ni kwamba zote ziliumbwa ndani ya siku mbili. Ila taarifa inayokuja hapa inakuwa ni taarifa ya kimoja kimoja kwa kutenganishwa. Ndio maana zinatokea kihesabu ni siku 4, lakini kiutendaji ni siku ngapi? Ni siku mbili. Sheikh Othman Matata anasema aliuliza hili swali na mtu ambaye ni sio katika Waislamu, lakini anasema nikipata aya ambayo inaondoa huu mkanganyiko ndio itakayonifanya mimi nifanye nini? Nisilimu. Na kweli yule bwana anasema kwa mara ya kwanza ilipata ile kama butwa, pamoja na kwamba ni mchaji mzuri wa Qur'an, lakini anasema ilikuwa ni swali la tafakuri sana. Kwa baada ya kupita vizuri ukakuta Qur'ani inaondoa hilo shaka. Kwa hiyo haina mgongano. Na mwisho Qur'ani kubakia katika asili yake Na kutohitaji mabadiliko kwa sababu ya mabadiliko ya nyakati, kwamba Qur'ani haijapatapo kutokea kwamba inaweza kutatua matatizo ya nyakati fulani, lakini imefika muda haiwezi kukidhi haja. Kwa lazima watu waanze kuhangaika kama ilivyokuwa katika vitabu vingine. Lakini pia ina ulinzi, hakuna uwezekano wa kutia mkono. Kwa mazingira kama hayo, Qur'ani inabaki katika uhalisia wake na haina shaka hata chembe. Pia vitabu vingine vinaweza kuingiwa na mashaka kwa sababu ya watu wametia maneno. Naweza kusema labda kuna maneno ya watu, haya maneno sio ya Mwenyezi Mungu, lakini kwenye Qur'ani hakuwezi kuingia neno la mtu hata moja. Yanabakia kwa yote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyoingia pale ambayo yanasemwa na watu, maana yake ni Allah anafanya unukuzi, anakuwa kama anawanukuu, yamethibitiwa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tunapozungumza ayyam kwenye Qur'ani ilivyokuja, tumesema ayyam ni kama siku, lakini mufasirina wengine wamesema sio siku, ni nyakati. Yani sio siku kama tunavyohesabu 24 hours, ni nyakati sita ambazo hazitafsiriki kama siku. Nafikiri hata kwa Abdullah Saleh Al-Farsi kwenye mabano atakuwa ameweka ukisoma kwenye msafu Abdullah Saleh Al-Farsi ameweka nyakati, sio kwa kuhesabu kwamba siku inakwenda 24 hours. 24 hours. Kumbuka uumbaji wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa, yani sio kwamba ana vibarua kwamba ameajiri vibarua anaumba mbingu, kwa hiyo anawasimamia pale, anawaelekeza afanye hiki kwa muda wa saa 24. Ni kwamba tu katika uumbaji wake anaweza kuamua tu kwamba anaweza kufanya hiki akafanya hiki, na sio kwamba anaweza akitoka pale anaenda kupumzika, kwamba kuna shughuli ambazo zingine zitakuwa zinaendelea. Kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku, yani kila wakati. Naam, kwa hiyo Qur'ani kubakia katika asili yake na kutohitaji mabadiliko kwa sababu ya mabadiliko ya nyakati ni ishara tosha kabisa kwamba kitabu hiki wala hakina shaka na kitabaki ya kuwa ni uongofu kwa walimwengu. Hudan lilmuttaqin, Qur'ani yenyewe imejitangaza kuwa ni mwongozo wa maisha kwa wanadamu na bado hajatokea mtu yeyote kukanusha jambo hilo kwa hoja. Hamna mtu ambaye anaweza akatokea kukanusha jambo hili kwa hoja, hamna. Na tangu tangazo hili limetoka, licha ya uadui uliopo dhidi ya Qur'an, hapajatokea kiumbe yeyote kujenga hoja kwamba Qur'an sio mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Na kama pangekuwa pana namna yoyote ya kuthibitisha hilo kwamba Qur'ani sio mwongozo wa maisha ya mwanadamu, basi watu kwa wale maadui wangepata hoja nyingi tu za kujenga, lakini hakuna. Mbili, Qur'an ni kitabu pekee kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuongoza watu wa nyakati zote. Kama tulivyosema, nyakati zilizotangulia ni kama mafundisho yaliharibiwa mpaka ilivyokuja Qur'ani, na kwa sababu hakuna mtume mwingine atakayekuja kuteremshiwa kitabu, kwa hiyo Allah akachukua dhamana ya kulinda Qur'ani kama ilivyokuja katika sura 41 aya 42, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Qur'an ni kitabu pekee kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuongoza watu wa nyakati zote. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, ni mwongozo kwa ajili ya watu. Tatu, uthibitisho wa viumbe kama majini kuwa Qur'ani ni kitabu kinachoongoza katika njia iliyonyooka. Kwa mujibu wa Qur'ani, liko kundi la majini ambao lilipata nafasi ya kuisikiliza Qur'an na wakaambizana kama Qur'ani inavyotufahamisha, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu Falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Wameisikiliza Qur'ani kisha wakasema tusogee karibu, wakasogea, wakaambizana nyamazeni tusikilize. Wakati wanaambiwa nyamazeni, hawajui kuna aya za Qur'ani yasema idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, lakini ile ikawajia naturally kiasili, wakaambia nyamazeni tusikilize. Walipoondoka pale wakaenda kuonya majini mengine kwamba tumesikia kitabu kimeshuka baada ya Musa, lakini ni kitabu kizuri na kinaongoza katika njia iliyonyooka. Ukisoma Suratul Jinn aya ya kwanza mpaka ya pili, Allah anamwambia Mtume, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Nakumbuka wakati mmoja pia tuko tumepanda kwenye gari imewekwa hii CD ambayo ina tafsiri ina tafsiri ya Muhsin al-Barwani, lakini audio ile ya kutafsiri. Mmepanda na watu wasema, yani watu wenyewe wasema, kitabu cha ajabu kweli hiki. Unajua ukiwa unasikia tafsiri mfululizo inaenda hivi, yani inagusa maisha ya watu. Sasa mmepanda na watu ambao sio Waislamu. Sasa wao wenyewe wanasema, kitabu cha ajabu kweli hiki. Anasema kitabu cha ajabu kweli, kasema, nikamwambia dereva, nikamwambia sikia hiyo Qur'an na ajaba. Wanasema wamesikia afu wakasema kitabu cha ajabu. Maana wameshinda tu kusema Qur'ani ya ajabu. Lakini ndio hasa ndo context iliyokusudiwa. Kwa mazingira kama hayo tunasema ushuhuda huo unatosheleza kabisa kuonesha kwamba kuna ushahidi wa kutosha kuwa Qur'ani ni mwongozo kwa maisha ya wanadamu. Lakini pia ushahidi wa maafa yanayowasibu watu kwa kukiuka maelekezo ya Qur'an, wakafuata miongozo mingine na kinyume chake. Na kufikia hapo, nitamani nipate mjadala kutoka kwenu, kila mtu akitumia mfano mmoja tu. Yaani nipate mfano hata miwili mitatu ambao mtu anaweza akathibitisha kupitia matukio na tukio moja tu katika jamii kuthibitisha maafa yaliyowahi kuwasibu watu kwa sababu ya kukiuka maelekezo ya Qur'an kama mwongozo wa maisha yao, wakaamua kufuata miongozo mingine. Na kwa muda wetu uliobaki sitowafaidi.